Najua mnafanya kazi vizuri na wapongezeni sana, na ndio maana mmefika hapa leo kuongea na watumishi. Ni moja ya majukumu yenu, lakini pia nachojua mnatekeleza maelekezo ya ilani ya uchaguzi. Ilani imesema ifikapo 2020 kila kijiji kutakuwa na mawasiliano ya simu. Mamlaka hayo mmepewa nyie kuhakikisha mnawasiliana na wenye mitandao yote, kupeleka mitandao kwenye maeneo husika. Sisi Ludewa tunawashukuru sana. Ukanda wa mwambao kulikuwa hakuna mawasiliano. Ninyi kwa kutumia mfuko wa mawasiliano kwa wote mmepeleka minara ya Halotel. Kwa hiyo kule kuna Halotel, lakini serikali nako ilituahidi mnara wa Ibumi, ule wa Ibumi ni mnara wa TTCL, lakini haujaanza kufanya kazi mpaka leo. TTCL Ibumi mpaka saa hizi mawasiliano ni shida. Tunaomba muendelee kutusaidia ili wilaya yetu kwa ujumla wake yote kuwe na mawasiliano. Kuna mawasiliano hapa ya Voda, ya Halotel, Tigo na Airtel, lakini na TTCL hapa.
Facilities mbalimbali tulizonazo kwenye maofisi yetu, tuzingatie miongozo ya kiutendaji na kuhakikisha maadili ya kazi, lakini maadili yetu kama Mtanzania tunayazingatia kikamilifu na kuhakikisha kwamba wale walioko nje, wengine tunawaongoza, lakini ndugu na majamaa, majirani, basi sisi tukawe walimu kwao, na kwa ujumla wetu basi mawasiliano, fursa mbalimbali zilizoendelea kupatikana, ikiwepo fursa ya kuhakikisha vijiji vyote katika Ludewa vinapata, wilaya ya Ludewa vinapata mawasiliano ya simu, ambapo sasa kama kusema mkuu wa wilaya, kimebaki kijiji kimoja tu, kijiji cha Ibumi. Vijiji vya Mwambao mawasiliano yameendelea kuimarika. Popote palipo na changamoto, basi kama mamlaka ya mawasiliano tupo tayari kushirikiana ili kuhakikisha changamoto hizo zilizo ndani ya uwezo wetu basi tunachangia kuzitatua. Afisa ardhi na mipango miji, kama mamlaka ya mawasiliano pia kuna kanzi data kwa ajili ya masuala ya postcode, lakini pia ushauri na maelekezo mbalimbali ya viwango vya ubora vya utekelezaji wa mpango huu. Wakati wote tuendelee kushirikishana kuhakikisha jukumu hili katika wilaya ya Ludewa linatekelezwa vizuri, na wilaya ya Ludewa basi iwe mfano kwa wilaya zingine katika mkoa wa Njombe katika utekelezaji huu. Na tuna bahati kwamba bado wilaya ya Ludewa haina maeneo mengi ambao watu wako kwenye maeneo ambayo ya majanga. Bahati nzuri bado hatuna maeneo mengi ambayo ni holela. Kwa kutumia fursa hiyo tupange sasa vizuri ili tuende vizuri, na huko watakao kuja baadaye waseme kwenye halmashauri ya Ludewa kulikuwa na fulani na fulani aliyetimiza wajibu wake na akaweka mpango huu ambao leo umefanya sisi tuwe mahala pazuri. Ofisi ya Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tuko Mbeya, tunasimamia mkoa wa Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa, Njombe na Ruvuma. Na wakati wote ukiwa na changamoto yoyote, karibu tushirikishane kwa utatuzi, lakini pia kwa ushauri. Tunapatikana kwa namba ya simu.